Ameonya na kuujia juu uongozi wa halmashauri ya jiji hilo akiutaka kuwasilisha taarifa sahihi za madai ya walimu wa shule za msingi na sekondari za wilaya ya Nyamagana ili waweze kulipwa malimbikizo ya madai yao. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo baada ya kupokea taarifa za udanganyifu kutoka kwa maafisa ya elimu wa shule za msingi na sekondari za wilaya ya Nyamagana kwamba madai ya malimbikizo ya walimu hao yanayokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 100 si sahihi.
Walimu 30 wa shule za msingi wamelipwa fedha za usumbufu walipohamishwa na 27 wamelipa madai ya walimu na walimu 19 wa sekondari wamelipa usumbufu tulipokuwa tunahamisha kusababisha ikama ya sayansi.
Tutahakikisha jamii inashirikiana na walimu kwa karibu ili kusimamia taaluma za watoto wao, na vile vile jamii itashiriki kamilifu katika kujenga na kuboresha miundombinu ya shule ili kuweka mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia.
Katika taarifa hiyo iliyowasilishwa mbele ya mkuu wa mkoa John Mongella, inaonyesha kuwa walimu hao wanadai malimbikizo ya shilingi milioni 1 wakati deni halisi linalodaiwa likiwa ni zaidi ya shilingi milioni 100.
Tunadanganya watu ni deni letu, sisi hatutaki kuwajibika. Haiwezekani. Deni letu lazima tulilipe, la hazina lijulikane.
Pengine yamechanganywa kwa sababu sisi kama idara ya elimu tumekuwa hatutengewi own source kwa matumizi ya kawaida.
Kisha anatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha kusimamia uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia kwa mkurugenzi wake Kiomoni Kibamba ili kupata taarifa sahihi za madai hayo.
Ninaomba Mheshimiwa DC kufikia kesho niletee taarifa ya madeni yenu. Hii taarifa ya
Wakati madai hayo yakiibua mjadala mzito kutoka kwa wadau wa elimu, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella vilevile akaenda mbali zaidi kwa kuwataka walimu wakuu kuwachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya walimu wanaojihusisha na vitendo vya kuwalawiti wanafunzi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.